Licha ya mataifa ya magharibi yanayojiita E3 kwa maana ya Ufaransa, Ujerumani pamoja na Uingereza kuitishia Iran juu ya vikwazo, Marekani imesema kwamba ipo wazi kwa mazungumzo ya moja kwa moja na Iran juu ya kusuluhisha mizozo. Hii ni kauli ya Marco Rubio, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani, ambaye amewataka viongozi wa Iran kuchukua hatua za haraka zinazohitajika ili kutatua mgogoro uliokuwepo wa nyuklia, lakini pia kuhakikisha kuwa Teheran haipati kamwe silaha za nyuklia. Iran imesema haina mpango wa kuwa na silaha za nyuklia, na moja kati ya mambo ambayo bado mataifa magharibi hayana imani ni juu ya silaha za nyuklia. Bado mataifa magharibi yanaamini kwamba Iran ina silaha za nyuklia na wakati wowote inaweza ikazitumia dhidi ya Israel. Hii ndio sababu ya mataifa magharibi kupambana juu chini kuhakikisha kwamba Iran haiwi na silaha za nyuklia. Lakini pia hata mataifa ya E3 yanakuwa na hofu juu ya urutubishaji wa urani iliyofikia asilimia 60, wakisema kwamba ikiwa hawana nia ya kuwa na nyuklia, kwa nini wamekuwa na kiasi hicho cha urutubishaji? Hata hivyo, imebaki asilimia 30 tu ili waweze kutengeneza kombora la nyuklia. Kwa maana ikifika asilimia 90 watakuwa na uwezo wa kutengeneza makombora 4 hadi 6 ya nyuklia. Utawala wa Marekani bado uko tayari kwa mazungumzo ya moja kwa moja na Iran ili waweze kutatua tofauti zao kuhusu mpango wa nyuklia wa Teheran. Kauli iliyotolewa na waziri wa mambo ya kigeni Bwana Marco Rubio anasema Marekani bado ipo kwa ajili ya mazungumzo ya moja kwa moja na Iran katika kuendeleza azimio la amani la kudumu la masuala ya nyuklia la Iran. Taarifa ya Rubio ilieleza. Rubio amekumbusha mapema leo kuwa Ufaransa, Ujerumani na Uingereza zilianzisha mchakato wa kurejesha vikwazo dhidi ya Teheran kwa maana ya snapback. Haipingani na utayari wetu wa dhati kwa diplomasia, inazidisha tu, na ninawahimiza viongozi wa Iran kuchukua hatua za haraka zinazohitajika ili kuhakikisha kuwa taifa lao halitapata kamwe silaha za nyuklia, kutembea kwenye njia ya amani na kwa ugani kuendeleza ustawi wa watu wa Iran, Rubio alisisitiza. Hapo awali Uingereza, Ujerumani na Ufaransa zilianzisha mchakato wa haraka baada ya mazungumzo juu ya mpango wa nyuklia wa Teheran kuvunjika. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi hizo tatu walisema katika taarifa yao ya pamoja kwamba mataifa ya E3 yameliarifu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu nia yao. Mtazamaji wa The World News, bado kumekuwa na sintofahamu kwa mataifa ya magharibi dhidi ya Iran, huku Iran ikisema kwamba itachukua hatua kali ikiwa mataifa hayo ya magharibi yataamua kuweka vikwazo dhidi ya taifa hilo la Kiajemi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote.